Mimi ombi langu mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na viongozi wote. Nafikiri hata alipokuja mkuu wa wilaya alifika akaweka mkutano pale, nafikiri lengi sana tuliomba hilo. Alisema kwamba ile eneo ni kweli la serikali na sisi tunakiri kweli la serikali. Na kama la serikali, lakini tangia 2009 wengine tupo hapa tunafanya fanya usafi na nini. Kwa hiyo alichokuja mkuu wa wilaya akaja akasema, bwana, ninaomba sasa ili mikononi ili bonde linarudi tena kwenye mikono ya serikali, tunataka tufanye vitu vyetu. Nafikiri sisi kwa sababu tulishajenga, tuliomba ombi. Tukasema sasa, je, mkuu wa wilaya, sisi tumeshajenga hapa umetukuta, inakuwaje? Tunaomba utusaidie. Akasema ni sawa, lakini sisi tunataka tupime hivi viwanja. Na kwa kweli katika upimaji huo waliokuja kupima, tukamwambia sisi tuko tayari upime, tuko tayari. Hata kama itakuwa siku ya mita hawezi kujua sasa hivi itakuwa shilingi 4,000 5,000, lakini kutokana na viwanja vyetu sisi tunajua hakuna atakayezidisha hapo viwanja kufikia siku ya mita 5,000 au 4,000, zaidi ya 400 300. Tunaomba ombi, mkishapima na sisi viwanja vyetu vile, basi na sisi tuko tayari kulipia. Kwa hiyo tunaomba mkuu wa wilaya Chonde, endapo katika upimaji wako unataka kufika, tunaliomba hilo.
Kweli tulikubaliana na mheshimiwa mkuu wa wilaya, tukiwaambia wale wakasema sisi tumeagizwa, hatuwezi, hatuna mamlaka yoyote ya kusema kwamba tuzuie. Unaona, basi wale watu ukawa wametokea fujo kama hivyo, wakawa wamegairi, wakawa wameondoka. Sasa issue inakuja hivi, kama tulikuwa tushakorofishana na wale watu wa mwanzo, tulikuwa tungeomba labda mheshimiwa angekuja nao wale kwa mara ya pili, tungekaa tungeongea, tukafanyaje, tungeweza kuyamaliza haya maswala. Baada ya hapo, At least kila mtu apimie eneo lake, ndio hicho kikubwa tulichokuwa tunataka.
Ili wapime vile vidogo vidogo.
Kila mtu apimie eneo lake jinsi lilivyo, kwa sababu watu tuna watoto tunasomesha humu, tunahangaika kama hivyo, unaona. Sasa baada ya hapo ndo wakawa wamekuja hiyo juzi na mabomu na kuharibia vitu vyetu kama hivi. Japo ndio tunaona kwamba ni wavamizi, lakini tupo muda mwingi tangia kipindi kile Magufuli aliposema kwamba eneo lolote lililopo wazi lifyekwe, watu wafanyeje, waishi. Unaona, kama utaratibu ulikuwa umebadilika, ilitakiwa tu watuambie, na kama hivyo kama huyu anavyosema kwamba itakuwa watugee taarifa. Hii taarifa ya kubomolewa sisi tulikuwa hatuna, na wengine walikuwa huko wameenda labda mijini au kufanya shughuli zao, unakuja unakuta nyumba imebomoka.
Haya mama, asante sana.
Sisi ni wazazi na wote hawa ni wananchi wetu. Ni kweli wamekuwa katika eneo hili isivyo halali, kinyume cha sheria, na serikali ishalipa fidia. Sisi kama serikali ya wilaya tuliomba wizara kwamba wakati waendelea kupima, hata kama kuna wengine ambao wamekutwa humu ndani, basi baada ya kupima waangalie tu taratibu kwamba wale ambao katika eneo hilo hata kama ni labda ni 100%, basi wale apata 20% au 30% kutokana na wizara itakavyoona, kwamba asiondoke kapa hata kama ameingia kinyume na sheria. Sasa ile ilikuwa ni uzazi tu kwamba wako huku ndani, na mimi niliongea nao wakawa wako tayari. Tulifanya kikao sehemu moja ndani pale juu hivi, wakawa wako tayari kwamba kupisha serikali ifanye upimaji. Kwa hiyo serikali ikakubali kupitia wizara kwamba ingawaji wameingia kwenye eneo hili kwamba itaweza kulifanyia kazi hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda kusema hayo machache kwa sababu kikao ni cha kwako, naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha.
Kimsingi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Wizara ya Ardhi mwaka 2001 ilianzisha mradi wa viwanja 20,000 na kuna maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam yalipangwa na kupimwa na kumilikishwa. Lakini utaratibu uliokuwa unafanyika, kwanza eneo lilikuwa linatwaliwa, likishatwaliwa basi linalipwa fidia. Baada ya kulipwa fidia ndio wanaendelea na upimaji, hatimaye umilikishaji. Eneo la Bunju na Mbweni ambayo hili unaliona liko mpakani wa Bunju na Mbweni ni miongoni ya maeneo ambayo yalitwaliwa katika utaratibu huo na fidia stahili kulipwa kwa wananchi waliokuwa na mashamba katika eneo hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika eneo hili pia fidia stahili ya wananchi ililipwa, lakini kukawa kuna hoja ya kukamilisha upimaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na eneo hili lilitwaliwa mwaka 2002, lakini swala la upimaji wake lilichelewa. Lilichelewa hadi mwaka huu tulivyoamua sasa kulipima. Miaka hiyo ya mwanzoni palikuwa panaonekana kama, yani ilikuwa inaonekana kama ni porini na thamani yake ukiona kama ni ndogo. Lakini sasa hivi baada ya kuona serikali ilishalipa fidia, Na eneo linaweza kupimwa, basi tukaja hapa kwa ajili ya kuhamasisha wananchi katika hatua za upimaji. Tulifika hapa pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa ajili ya kuhamasisha wananchi. Wananchi wakasema, wakakiri kabisa kwamba wao hapa ni wavamizi, lakini walichoomba kwa serikali, serikali iwatizamie, iwapatie maeneo. Lakini pamoja na jitihada hizo na mkuu wa wilaya kulisikiliza hoja yao, wananchi baadaye walianza kugoma zoezi la upimaji katika eneo hili, huku wakijua kwamba maeneo haya ni ya serikali. Watu wakaanza kujenga kwa kasi katika maeneo haya, nyumba zikaanza kuota. Mwisho wa siku ikaonekana kwamba tutaanza kuzalisha squatter katika maeneo ambayo iliyopangwa na kupimwa. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkuu wa mkoa, hatua iliyofuata sasa ni hatua ikaonekana kwamba ni bora tuanze upya. Kwa hiyo eneo hili ndio tukaja kwa hatua za kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi ya wilaya, tukaendelea na hatua ya kusafisha au kuondoa majengo ambayo yalijengwa pasipo utaratibu. Kwa mujibu wa sheria za ardhi, kujenga maeneo ya mijini bila kupata kibali cha manispaa ni kosa la jinai ambalo linaweza kupelekea kufungwa hata miaka 2. Moja. Lakini pili, unaweza pia, kwa sababu hapo ni kama umevamia kwenye eneo. Lakini cha pili kwamba kuondoa beacons. Yani beacons, maana hapa watu walikuja maafisa wa serikali kupima. Beacons zikaanza kuvunjwa, lakini pia nyingine zikaanza kutolewa kutoka ardhini pale sehemu zilizopandwa. Hilo pia ni kosa la jinai, na kosa hilo pia linaweza kupelekea mtu aliyofanya akapata kifungo cha kisichozidi miaka 2. Lakini cha mwisho kabisa, tunapenda wananchi kuwashauri kwamba kuvamia maeneo ambao maeneo ni ya serikali kutaweza kuwa na gharama kubwa kwako, kutaweza kuwa na gharama kubwa kwa mali yako. Kwa hiyo nawasihi wananchi, msivamie kwenye maeneo ya serikali. Kuvamia kwenye maeneo ya serikali kunaleta athari. Hamna mtu ambaye angependa kuona nyumba ya mtu inavunjwa. Hamna mtu anapenda kusikia mali ya mtu inaharibiwa. Lakini tusipofuata sheria kuna matokeo ambayo tunapata. Sasa hivi kwa mkoa wa Dar es Salaam kuna tatizo kubwa kwa maeneo mengi ya watu wanavamia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hayo machache naomba kushukuru kwa fursa hii ulionipa ya kuweza kuongea na wananchi.
Ya miongoni mwa wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amenipa jukumu la kuwa kiongozi wa serikali nimwakilishe yeye katika mkoa wa Dar es Salaam. Na haya nitakayoyasema hapa ndio msimamo wa serikali. Manake nimekuja kusimamisha, nimekuja zoezi la ubomoaji, nimekuja kusimamisha zoezi la ubomoaji. Pale lilipoishia siku ile ndo mwisho. La pili, tumesitisha zoezi la ubomoaji, lakini la pili ni waombe kwa hali iliko hivi sasa, msimame na nyinyi kwanza, ili tuitafute ile suluhu. Mkubali ni watume watu, na kwa maana hii sasa, kama mimi mwenyewe nimekuja mkuu wa mkoa, lazima na atatoka upande wa Wizara ya Ardhi, Manispaa, na naleta na mtu wangu wa mkoani, niwe najua nini kinachoendelea hapa. Mshirikiane, mtusikilize, tuende tukapate ile suluhu ya mwisho, maana na nyie mna mapendekezo yenu. Sasa tutayafanyaje mapendekezo? Yaani tukae tu hivi hivi, libaki hivi hivi, lisipimwe, hakuna kujenga, kubaki hivi hivi? Nyie kosa, serikali kosa? Hapana. Kwa hiyo Watakuja watu, uongozi wa hapa si upo? Nani na nani hapa viongozi? Sawa, tutamaliza. Kwa hiyo tumesimamisha zoezi la ubomoaji. DC, umenisikia eh? Kamishna, umenisikia? La pili nitaongeza timu ya wataalamu na nyinyi uongozi hapa mlioko hapa, viongozi nataka kuwaona. Ehe. Na wale wengine mnaowasema tutashughulikia mambo yao. Nyinyi muungane na hii timu kutoa ushirikiano eneo hili tunapotaka kulitendea haki, ili na yale mnayoyafikiria tukae sasa, maana litabaki likakaa hivi hivi, si mmenielewa? Ili tulitendee haki eneo hili. Kwa hiyo naamini hamtokuwa tena na kizuizi, kwa sababu mkiweka kizuizi ndio mnachelewa, lakini mkiachia tukalitendea haki eneo hili tutafika suluhu, na naamini kabisa serikali itakuwa imepata suluhu na nyie mtakuwa mmepata suluhu. Kwa hiyo sijui mtaanza kuja lini nani Kaela?
Mheshimiwa, tutakuja kuanzia Jumamosi, yaani Ijumaa, leo Jumaa ngapi? Jumatano, Ijumaa.
Ijumaa. Nisisikie fujo sasa, sawa? Muwe tu wapole, tushirikiane, tulifanye vizuri. Wataniletea taarifa, mimi ndo nitakaye kuja baada ya taarifa yote, ndo nitakuja kutoa tena tamko lingine hapa. Msiwasikilize watu wengine, ni wapotoshaji. Mwingine anaweza akachochea fujo huku, kumbe yeye anakaa Mabwepande. Kwa hiyo nyinyi ndo wenye hatima hili eneo, mtoe huo ushirikiano kwamba tunalimalizaje. Lakini sisi tutakaa, jamani, Dar es Salaam yote imepangwa, kwa nini hapa pasipangwe? Sawa eh? Lazima pangwe, na nyie muwe sehemu ya mpango na mtukubalie kupanga. Sawa eh? Haya,